Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Hello wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, nikwambie tu tupo zetu Fizi ambapo tumekuja kwa sababu ya mechi kubwa ambayo inachezeka hapa ya timu ile ile kama kawaida unavyokuwa naiona kila siku, inaitwa FLAMBEAU. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, ni timu ambayo inashirikiana Aiza Price wao anaitwa Kamkabu ndo ambaye amefanya siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kuja kukuonesha mechi ambayo inaendelea hapa. Eh bwana, ni mchano kubwa sana. Yaani katashoka humu ndani. Twende mimi na wewe ndani ili tujue ni kipi ambacho kinaendelea humu ndani, ujue ni mechi inachezeka kiaje. Kila kinachopitikana humu ndani, mpenzi mtazamaji, nitakuwa na kufahamisha. Kumbuka ni Amida Kabange ndo ambaye amefungua rasmi kipindi hiki. Twende moja kwa moja ili tuone ni kipi ambacho kinaendelea ndani. Asante na karibu.
Jambo, hapa hivi niko Guangzhou kwenye soko ya vitu vya hoteli. Mkitaka kununua vitu vya hoteli, vitu vizuri, mtutafute. Mtafute tuwasaidie mke kununua vitu vizuri, kuchagua vitu vya vizuri hapa China. Vinye mteka ni kwa hotelini yenu, ionekane make ya VIP. Yenye mteka ni kwenye nyumba yenu ya wageni, ionekane make nyumba ya VIP. Kuna vitu vizuri vizuri vinye hamjawahi kuona. Basi mtafute kupitia hiyo namba yetu ya simu ambayo mnaona hapo hivyo, ili tupate kuwasaidia nyinyi wote. Chao.
Cheza nao huku. Kwenda nao huku.
No.
Déplacer. Cheza kwa na mazoezi. Kuna kulikuwa déplacer kule kwa zone.
Tuokoe muda.
Tere kocha.
Ile uwanja ule. Ile handball.
Penalty. Penalty.
Lola rula pana ni.
Sema rula kila mtu asikie.
Sawa. Ndani, ndani.
Yeah.
Sasa. Sasa. Atali mwana olira atula mlozi yo mwana oyo. Atali mwana oyo mlozi yo mwana. Ndani.
Prepare yake ya president.
Manga. Mbona baba wingila?
Au.
Tena preso kwa tena manga kwa
Basi watu wakupita nyuma.
Seka.
Big boss.
Très bien, équipe nationale Congo du Zaïre.
Ye takuto wa jambo imaya mbenga wa yaku nergat nergarde ya mbenga ya Coupe du Congo. Sawa. Bon, anacheza mzuri. Ndio. Ina obwela bino eh. Iwanja au mbomana bileli mais ene za condition ya kwanza. Yaule. Ah, benye ndi bintu ba mushabiki atabe asona na ajabu. Taule twena ba corriger Kongo na kwati. Est-ce que nani? Banu wa mamona banu. Lakini batu watoka mbele ya pena. Inabona batu watoka mbele ya pena.
Awalembelembe enu mu amona no kalu anjiwa. Alembelembe. Omwena na FLAMBEAU. FLAMBEAU ikwena na ekipe chose vile viyacho. Alembelembe moteta. Ne kote mangwe ni sio bamfisi. Abe na sina mona ke ine sina mona kata mache mwa lembelembe nisitende bope. Abe.
Tende kweli.
Ni moto nitende kweli. Nishasema hivi. Siaona macho ya Kalembelembe. Nisitende na bilo mona ila ikyo oyashike na kama
Kalembelembe na balo.
ine sikyo manya timu ata ya kama ujo bitombwe kama ujo inisike echo kama musobweli necho mubweli necho ini bere ya max sike byo abenu eske mumwelewe ni sawa. Ine natenda bino binu sicho ono naenda wane mawi tena no mangu no Mungu kama ine na bana mawi mangu ono nito mana awa lembele ndiye to bano otwa keswele nibo tere keswele nibo eno tere yo iminira nimba kike alwele bakwamba kabito wana Rolando.
Eno terenda nkacha ikere no Fizi. Itere. Ichinya upangule ni au mbolea. Mechi buro kwa. Kila ya nyabo ya ushi ni sina na ungu ba pangule. Ashibina lungita. Ino tala basani. Ila bwana bana. Ambwena munepika ata kuli na ya kulimo. Nebo pia wena bano bete njala bachi ine shike bibo ine ma wele to sumbwe. Obe mango wabena bachai lakini na wele to sumbwe. Balipeleka ya franga franga hivi kaenda. Hivi vya msaka. Enyi vya mtu uliulize ng'ombe. Mtu ya kwanza yake lose ndende ndende hii ni ite. Ino ya nyuki ni ite ya. Ina wala tena mwana kama ina bebe. Lolo no penalty chitu chibabili kuko tanga. Kutangono bajwere. Basi Flamango balikwambia kipa yake nani ile depuis zaliwe. Ewo mona bitola lona bajwere bana mpira wa ula mwisho.
Wanashuka.
Oro hapana ni. Umu maita ile. Leo mnamwona Flambeau. Leo mnamwona Flambeau muendeze mwisho kwa tumone bana ba mimi. Ine sio bana kama na Flambeau mnamwona ba. Haya basi. Leo no sibali hapa. Mundo achaisha. Hapa hakuna
Problème ni mutungo maradio maoni kwanza. Problème ni shida yenu. Toto bana ndio watenda bino. Sete hapo hapo. Haya hapo. Mwana to joueur wa. Pole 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 pole.
Kama ni tere ete ngwanga traitement anga. Mwashi. Olu timu wa Japan. Eno ekipe ya kuna maika bino. Ayo ina mkuu ya kwanza kule ya Kiliba.
Saidia, saidia, saidia.
Aje mwe mzizi za. Apita wa.
Kan! Kan!
Loke mpira. Leo mwando wa na yuko mwele kitu. Olo ero amako. Mwingi kama sasa kana tenda. Gani? Sasa ngani? Sasa muna uno saka jora. Ale garde national. Ale garde wa ina national. Ale garde wa tola national. Wala. Kwanza me kama tusema. Ine. Mama ina eno ekipe. Toma eno ekipe eno wanja ikana. Na bana batu mwina na yebo. Yebo wanja bakina na eno. Musito ya bobo. Lokisi mina na musito ya bobo.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikwambie tu tupo uwanjani ambapo tulikuja kwa sababu ya kuja kushuhudia mechi ambayo inaendelea hapa. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu ni katika huyo huyo msafara wa Mbunge mtarajiwa ambaye alitufanya tuko hapa Fizi sasa hivi aitwaye kwa majina yafuatayo Monet Kashinzi, ndo ambaye amefanya tuko hapa kwa kuja kutazama hii mechi ambayo iko hapa chini ya usimamizi pia ya Kamukapu akiwa anaishi nje za nchi. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni mechi na hapa tupo mapumziko, yani ni muda wa kugawa, wanagawa saa. Nikwambie tu ilipokuwa anacheza hapa ni kundi ambayo inaitwa Flambeau na Kalembelembe. Hacha nikupe habari njema ambazo ulikuwa huzifahamu. Kwa sasa hivi Flambeau ina goli moja ambayo imeshapiga timu ya Kalembelembe. Je, unawaza nini? Watarudisha hii mechi ambayo Oh my God, eti inaitwa La Ligne. Asante sana mpenzi mtazamaji, maana ni kwa sababu ya kusahau, furaha iko nyingi sana, sijui nitaanzia wapi na nimalizie wapi. Inaitwa La Ligne. Na nikwambie tu Flambeau sasa hivi ina goli moja ambayo imeshapiga La Ligne, na kama unavyoona wanapambana kwa sababu ya kurudisha, wanataka wagawe, kila mtu analia watagawa. Wengine wanakuambia kuwa hawatogawa hii mechi. Kwa nini? Labda mimi na wewe tuende katika timu zote mbili tuulize wahusika, aidha makapteni ambao wanaongoza hizi mechi, waweza kwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na hii mechi ambayo iko hapa, maana naona ni ngumu sana. Wewe na mimi mpenzi mtazamaji, moja kwa moja hadi ambapo captain yupo, tutakwenda kujua ni nini hasa ambayo anaiandaa kwa ajili yako. Asante, njoo na mimi. Na mpenzi mtazamaji KTV, kati ya watu aidha mashabiki ambao nimekutana nao hapa uwanjani ambao watakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na mechi hii ambayo iko hapa. Maana mechi yenyewe ni kata na shoka kabisa kama unavyoona. Mmoja wao ni akina dada. Nashangaa kwanza kuona siku hizi akina dada hata nao wanakuja kuangalia mechi. Sijui ni kwa nini. Haujambo kwanza?
Ujambo, ni sawa.
Poa, vipi na wewe mamangu?
Safi.
Kwanza tuambie unaitwa nani na kwa nini uko hapa?
Mimi naitwa Janete Mulasi, niko hapa juu ya kuangalia timu ya taifa Flambora. Ndio nanitosha Baraka kufika Fizi.
Wow, anatoka Baraka mpaka Fizi kwa kuja kushuhudia mechi ambayo inaendelea hapa. Mlasi, tuambie, tumeshaona sasa hivi Flambeau ina goli moja ambayo hawajarudisha. Kwanza nikumbushe timu ambayo inacheza nayo inaitwa kama
La Ligne de Katanga.
La Ligne de Katanga. Tuambie, unaonaje? Je, watabakilia katika hilo goli moja au wanafunga magoli zaidi ya
Tutaongeza 10.
Goli 10?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Itakuwaje sasa Oh, yaani nataka kuniambia afya ndio anacheza mpira.
Ajili ya afya yetu? Ndio.
Mlasi, tuambie, wamejiandaandaje kwa hii mechi? Maana naona wewe ni shabiki sana kabisa. Wamejiandaaje?
Tumejiandaa mzuri sana, chakula nini, magari, wafanatisme viko pia na kinywaji kiko.
Na Mlasi, tuambie unawaahidi nini watu wa Flambeau wakimaliza hii mechi? Ni nini hasa ambao unaandaa kwa ajili yao?
Wakimaliza mechi ajili ya afya hapo bote biko shuka ku Baraka Beach.
Na mpenzi mtazamaji, unavyosikia, wakimaliza mechi watu wote wa Flambeau. Kwanza ngoja, wakishindwa je wanaenda au wakifunga ndo wanaenda?
Tukishindwa tunabakia, tukifunga tunaenda, na tuna uhakika tutaenda juu tutafunga kwa imani.
Kwa neema ya Flambeau, aiza imani ya Flambeau, watajitahidi sana kufunga goli ili wakishamaliza wanaenda Baraka Beach. Hata mimi mwenyewe natamani kufika Baraka Beach maana sipafahamu. Tukiwa mimi na wewe mpenzi mtazamaji, tutakwenda kujua Baraka Beach ni wapi na ni wapi ambapo watabeba timu nzima ya Flambeau. Kumbuka Amida Kabange niko uwanjani ndo ambaye nakuongozea mechi ya leo. Nikwambie tu tuko Fizi ambapo tulikuja kwa sababu ya kushuhudia mechi chini ya usimamizi ya mbunge mtarajiwa aitwaye kwa majina yafuatayo Monet Kashinzi akishirikiana na Kamkap ambao ndo amefanya tuje hapa sasa hivi. Asante wangu mpenzi mtazamaji, kidogo baada ya mechi nitakukutanisha na wahusika halisi ambao wameandaa hii mechi ambao tuko tunatazama hapa. Wangu Amida Kabange niko uwanjani, nyuma kamera iko Juma Rajabu ndo amefanya tuwe hapa uwanjani. Asante, twende wote katika mechi.
Nakombe tudi Kongo. Omuwa nakombe tudi Kongo benu mweti mweti. Mwatoko babenu basatu mwabena china ati byo ni shente chani ntuba. Nina jana ale mbele na bule mama na ndio na kitu kewe. Inabola batu kujasia. Alembele mane makunda na tutokola na ekipe na makunda makuno. Mushinda kemwe ekipe.
Devande woso wa. Devande woso wa kiwa wadini.
Ule wanemba ule. Ale nani bale bajeni watu wenye lalo.
Oh, be ule alikuwa gardien wa Flambeau. Abwana mangungu. Oui. Wopo mwana manya.
Piga ndani. Goli!
Bana wambaka ngabi hivi natenda hivi. Inabora kama ule deuxième mi-temps, bana wambaka ba ine. Petit. Unavimba sana wa. Uko numéro ya Docteur Boy. Uko na
Geuka, geuka.
Asumule falanga. Ronaldo.
Cheza, cheza.
Amwanje tani wele orje. Kama baina deuxième mi-temps sa Ina mubwela bino. Kama mara wambaka ba ina mi-temps ya kwanza. Ina harire bacho ina. Yabo ba ile ekipe ni. Iyo mumanya Flambeau ano kama ituweka. Apike makofi. Bona ba mtema watu onesha pike. Siko amo. Awe mwana mbe. Bana ombola goli lino gari
Seti.
Wiko na gardien. Imer gardien national. Ina ema na wabi. Mwana muchimbela mwa. Na mubwela mwana muchibela tika mbolemo. Natenda bino. Mwana muchibela tika mbolemo mwanja mema. Mer
Weka gani we?
Pima wewe. Okay.
Go, man. Go. Piga.
Ye.
Dogo.
Aliumia. Aliumia wakabeba.
Okay.
Chunga mwenzako wewe.
Yo! Namulola mwana wetu akachale mbele.
Yambe nani kama yambe kwa bela nani ya Mungu ngimuchibela
Ela.
Sawa. Vie sociale sasa. Vie sociale. Sina bula tibe ebe. Bojo bake di swale mwami. Swale kwa hilo. 23h tunapata vilikuwa na Fizi. 23h tunapata vilikuwa na Fizi. Oh. Ya beni. Natos 23h. Oye na ile. Oye na ile.
Kwanza mwili abatanga oyo uyibona oyo balonda be olatanga ya ile oyo uyibona chila franga.
Restaurant ole yete facture. Restaurant venye te facture. Ele bi. Restaurant venye te facture. Restaurant. Eto sange facture te cash. Facture. Obi tampa na cash obe. Restaurant te facture. Sibili na
Kazimia ya etatanga yende. Kazimia ya etatanga.
Hiyo haiko timu ya kucheza nayo. Ndio bali kuachilia mita ya mwisho. Ye pendant 13 heures. Ina na ye kwa mwingira tata ukuwa mene mpira wa
Big boss energy, big boss energy.
Yesongere na matatizo tunaporwa tangira tuba bambaka ba. Wiki ni mononde. Uyoshi. Madawa.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kisichokuwa na mwanzo kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu mechi tunamalizia hapa kwa magoli mawili ambayo imetoka kwa timu ambalo linaitwa Flambeau kufunga timu ambalo linaitwa La Liga. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kuna mtu mmoja ambaye amenikosha sana hapa katika hii mechi ambayo tulikuwa tunaona, alikuwa anavaa namba 10. Moja kwa moja tumtafute mimi na wewe ili atuambie mawili matatu kuhusiana na gisi ambavyo amecheza. Asante, njoo na mimi ili tumtafute.
Ni Kibenge TV.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kwanza ni upande wa watu ambao wamefeli kwa magoli ambayo yamepitika hapa. Unajua kila kitu kinachokuwa na nguvu lazima kiwe na pale ambapo kinaweza kikakwama. Moja kwa moja, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina mimi naitwa Ebunga Mtambala Kamkeke. Mimi ni deuxième kapteni wa FC La Ligne. Tumefungwa kabisa, japokuwa balo ilikuwa ya mzuri, tumefungwa.
Vipi kwa kufungwa kwenu unaonaje, kuwa mmeonewa au balo imechezeka tu kawaida gisi natakiwa kuchezeka?
Kwanza kwa ngambo yangu wametunyongea goli mbili wamekataa.
Ah, mbona mimi nilikuwa ndani sijaona hizo goli mbili ambazo wamezikataa?
Mimi mwenyewe nilikuwa ndani kwa nacheza, wametunyongea kidogo. Kwa bao mbili wamekataa.
Ina maana unataka kutuambia hizi goli ambazo zimefungwa na Flambeau ni goli za kuibiwa?
Hata ni goli mzuri sana, wametufunga goli mzuri.
Wamepambana.
Wallahi ni shwari kabisa, wamefunga za mzuri sana.
Tuambie siku nyingine basi ukikuja kukutana uwanjani, unaweza kaambia nini watu ambao wengine wapo uwanjani? Nini hasa ambao unaweza kawaambia kama ushauri wa kuwashauri na kuwapa moyo ndugu zako ambao umeshindwa pamoja?
Ushauri wangu, tuendelee tu na mazoezi na tukaze, tuangalie mechi zingali mingi, tutacheza mzuri.
Tukumbushe timu yenu.
FC La Ligne.
La Ligne?
La Ligne.
La Ligne.
Oui.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni katika timu ya FC La Ligne ndo ambayo nilikuwa nazungumza nayo. Moja kwa moja tuende katika kundi ambao ni washindi sasa hivi, inaitwa Flambeau. Moja kwa moja nawapata hao huko, twende na mimi.
Ni Kibenge TV.
Asante sana mpenzi mtazamaji KTV, nilikwambia kuwa nitakutana na washindi ambao wamefanya mechi ya leo iendelee kuonekana zaidi na msimamo wao ambao wamecheza nao katika uwanja. Kwanza ujambo?
Jambo mtangazaji.
Habari yako pia?
Salama kabisa.
Mpo sawa?
Tupo sawa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuambie kwanza wewe, niambie kwanza unaitwa nani kabla ya yote?
Naitwa kwa jina la Malia Mungu Levis Kadre.
Malia Mungu, nilisikia siku ambazo zilipita hapo mbeleni katika mechi ambayo ilikuwa ya kuchagua vijana aiza ambao wangali wa chipukizi, ndio niseme hivyo, ambao walitoka hapa kwenda katika makao makuu Kinshasa, walifanya mpira hapo na ukatoka mshindi, ukatoka mshindi bora. Tuambie kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa kawaida kabisa, tulitoka hapa tukafika mjini Kinshasa kama makao makuu ya Kongo.
Tulifika pale tulicheza kabumbu kabisa vizuri, hatukuwa panique na kitu chochote kile, kusema eti tunatoka porini njo kusema eti tutatenda tukue panique kule kwa sababu tunafika mjini Kinshasa. Hapana, tulikamata ustaarabu na tulicheza kabumbu kama kawaida.
Na unaweza kutuambia tofauti ya mpira ambao na makao makuu na mpira wa hapa, tofauti yuko wapi?
Naweza nikasema ya kwamba kabumbu ni moja na soka ni moja, ila utofauti uliopo ni kufuatana. Huku tunacheza kabumbu ya kipaji, ila naona mjini Kinshasa watu wengi, wachezaji wengi wanacheza kabumbu ya shuleni.
Naona sana hapa katika uwanjani mmepambana sana kabisa kwa kupambania ili goli ambalo liko hapa. Nikitazama upande wa pili ulikuwa umejaza goli, si ndio? Kama sasa magoli mangapi?
Ndio. Nijaza moja tu.
Nani amejaza ya pili?
Konde Boy.
Konde Boy ndo nani?
Konde Boy ndo alikuwa kapteni namba 2, alikuwa avalia 5 kumgongo.
Asante sana, tupe ushuhuda wa mpira ambao unaocheza. Ulionaje mechi ya leo?
Match ilikuwa mgumu, lakini tulijitatanua parce que c'est pas été facile. Au moins batu walijiconcentrer na tulifanya match ya mzuri. Batu hawakufikiria matokeo kama itakuwa haya, mais il faut kukubaliana na kila matokeo. Tutashukuru mafane kuwa wengi, ilitupashia moyo na tulifanya match kama ipasavyo.
Mpenzi mtazamaji, huyu ambaye unamuona hapa ndo mshindi ambaye amefanya kundi la Flambeau nini?
Flambeau.
Flambeau siku ya leo kuonekana zaidi na kuwa na goli mbili ambazo wamepiga timu tofauti. Kwanza utuambie katika mechi ambayo imechezeka hapa, wewe kama wewe mtu ambaye umeshacheza nani Mkapitale, tuambie unaonaje utofauti wa hii mechi na ambao umecheza Mkapitale? Nini hasa ambao unaweza kaambia watu ambao wanakutazama, aidha watu ambao wanatazama hii kundi yenu, unaweza kaambia wanashauri nini?
Naweza nikamwambia ya kwamba ya kwanza naweza nikasema utofauti upo kabisa kufuatana na mechi hii na mechi ambazo tuliwahi kuzicheza hapo mjini Kinshasa. Utofauti wa kwanza ni kufuatana na uwanja. Uwanja ambao tunachezea huku na uwanja ambao tulichezea kule ni uko na utofauti sana. Ule ni uwanja ambao unaboreshwa vizuri sana na huu ni uwanja ambao tuna force tu, tuna force vipaji, ila sio uwanja wa kawaida, hujaeneza condition.
Vipi na wewe ujumbe wako wa mwisho?
Kwa niaba yangu uwanja uko mzuri, japokuwa sijawahi kutamka hapa, kutoka hapa kwenda kule mjini Kinshasa, lakini sio mbaya zaidi, itakuwa sawa.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kisichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nikwambie tu tulikuwa Fizi ambapo tulikuja kushuhudia mechi chini ya udhamini wa mtaalamu wetu, haiza mbunge wetu mtarajiwa anaitwa, oh my God, iko chini ya usimamizi ya Kamkap ndo ambaye ametufanya tuwe hapa. Asante pia na karibu kwa kuendelea kufuata vipindi vingine katika Kibenge TV. Asante.
Jambo, hapa hivi niko Ngwanzu kwenye soko ya vitu vya hoteli. Mkitaka kununua maki vitu vya hoteli, vitu vizuri, mtutafute. Mtafute tuwasaidie maki kununua vitu vizuri, kuchagua vitu vya vizuri hapa China. Vinye mteka ni kwa hotelini yenu, ionekane maki ya VIP. Yenye mteka ni kwenye nyumba yenu ya wageni, ionekane maki nyumba ya VIP. Kuna vitu vizuri vizuri vinye hamjawahi kuona. Basi mtafute kupitia hiyo namba yetu ya simu ambayo mnaona hapo hivyo, ili tupate kuwasaidia nyinyi wote. Chao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.